Nimewaita hapa kwa ajili ya kuwataarifu nyinyi wahariri na wanahabari, lakini pia kupitia nyinyi kuutaarifu umma wa Tanzania kuhusu ziara rasmi na ya kihistoria ya siku tatu ya Mheshimiwa Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani, inayotarajiwa kufanyika hapa nchini kwetu kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 31 mwezi huu wa Machi 2023. Nimesema kwamba hii ni ziara ya kihistoria. Kuna sababu kwa nini nimesema hivyo. Nimesema hivyo kwa sababu kwanza, Mheshimiwa Kamala Harris ni mwanamke wa kwanza katika historia ya Marekani kuwa makamu wa rais. Lakini pia anatembelea Tanzania ambayo ni nchi ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki kuwa na rais mwanamke ambaye si mwingine ni mama yetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia sababu ya tatu, hii ni miongoni mwa ziara za mwanzo kabisa za viongozi wakuu kutoka Marekani kutembelea bara la Afrika. Nitaeleza baadaye kwamba ni watu gani tunatembelewa, lakini sisi ni miongoni wa mwanzo kabisa. Kwa hiyo ni ziara ya kihistoria. Pamoja na Tanzania, kama nilivyosema, nitazitaja nchi zingine. Mheshimiwa Kamala Harris atatembelea pia Jamhuri ya Ghana na pia Jamhuri ya Zambia. Kwa hiyo hizi ndio nchi tatu zitakazotembelewa na Mheshimiwa Harris Kamala. Na ziara hii inafanyika hapa kwetu kutokana na sababu kubwa mbili au tatu. Kwanza ni mwaliko aliotoa Dr. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Mheshimiwa Harris Kamala walipokutana jijini Washington DC mwezi wa 4 mwaka 2022 wakati wa ziara yake, yani ziara ya Mheshimiwa Rais wetu ya kikazi nchini Marekani iliyohusisha pia uzinduzi wa filamu inayohamasisha watalii kuja nchini kwetu ambayo inajulikana kwa kila mmoja wetu kama The Royal Tour. Sababu ya pili ni utekelezaji wa ahadi iliyotolewa mwezi Disemba mwaka 2022 na Rais wa Marekani Mheshimiwa Biden wakati wa mkutano wa kilele kati ya Marekani na viongozi wa Afrika ambao ulijulikana kama US Africa Summit, kwamba viongozi wa juu wa Marekani watatembelea nchi mbalimbali za Afrika katika mwaka huu wa 2023, ikiwa ni jitihada za nchi ya Marekani kuimarisha ushirikiano wao kati ya nchi yao Marekani na Afrika. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa miongoni mwa viongozi wakuu waliohudhuria kikao hicho. Lakini sababu ya tatu ni uhusiano imara ambao umeendelea kuboreka kati ya Tanzania na Marekani. Maeneo makuu ya ushirikiano ni pamoja na sekta za ukuzaji uchumi kama vile biashara, kilimo, usalama wa chakula, maliasili, afya, elimu, utunzaji wa mazingira, lakini pia katika eneo la demokrasia, haki za binadamu na utawala bora. Ni imani yetu kuwa kupitia ziara hii na jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, watalii kutoka Marekani wataongezeka zaidi. Lakini kabla sijahitimisha, napenda kuwahamasisha Watanzania wenzangu, hususan wakazi wa jiji la Dar es Salaam, tuendelee na zile mila zetu nzuri. Mara zote tunapopokea wageni huwa tunawaonesha ukarimu, tunajipanga, tunawapokea na kumuonesha kwamba mgeni anayetutembelea tunampenda, tunamthamini. Na katika kujipanga kwetu, kushangilia, kuwa na mashamsham, lakini pia huwa tunahakikisha kwamba tunafanya haya yote kwa amani na utulivu. Kwa hiyo naomba tumpokee mgeni wetu kwa utulivu kabisa, kwa kumshangilia bila kuleta taharuki ya aina yoyote.